Private jets zilijaza njia ya kurukia ndege kwenye uwanja uliopo katika jiji lililopo kwenye jimbo la kaskazini mwa Nigeria la Kano, ambako watu wazito nchini humo walihudhuria harusi ya mtoto wa kiume wa rais wa nchi hiyo Muhammadu Buhari, aliyemuoa binti wa kiongozi maarufu wa kidini na kimila. Harusi hiyo kati ya Yusuf Buhari na Zahra Nasr Bayero ni moja ya matukio makubwa zaidi ya watu mashuhuri yaliyofanyika mwaka huu. Maelfu ya watu walihudhuria sherehe hiyo kwenye kasri la Emir of Bichi kwenye jimbo hilo la Kano. Wanahistoria wanadai kuwa ndoa kati ya mtoto wa rais na binti wa familia ya kifalme ni nadra sana nchini humo. Wawili hao walikutana masomoni katika chuo kikuu cha Survey cha nchini Uingereza. Imeripotiwa kuwa familia ya Buhari ililipa naira 50,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 2.8 kama mahari. Kuna ripoti kuwa takriban ndege binafsi 100 ziliwasili kwa ajili ya kuhudhuria harusi hiyo. Hata hivyo, kutokana na janga la virusi vya korona, wageni wengi walikuwa wamevalia barakoa. Kulikuwa na ulinzi mkali kwenye harusi hiyo, ambapo maofisa wa polisi na jeshi walikuwa wakilinda ikulu na kuzagaa katika maeneo karibu na hapo. Miongoni mwa watu waliohudhuria ni rais wa zamani Goodluck Jonathan, ambaye Buhari alimshinda kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Mke wa rais wa Gambia Fatoumata Bah Barrow na rais wa zamani wa Niger Muhammadu Issoufou walikuwa miongoni mwa wageni toka nje ya nchi.